Nataka nikuhakikishie ni kwa njia ya maombi peke yake panaweza kutokea mabadiliko makubwa katika maisha ya watu. Maisha yaliyotembea au yaliyo stuck au yaliyokaa ya kimfanano ya muda mrefu ni kwa njia ya maombi. Only prayer can change your life. Maombi pekee yanaweza kubadilisha maisha ya kwako. Na ninamshukuru Mungu sana sana sana. Wakati nilipokuwa nikitumwa na Mungu kuanzisha ibada hizi za Morning Glory, sala za asubuhi, ibada za masifu ya asubuhi, miaka sasa ni almost miaka 15 iliyopita. Ninachoweza kukiri ni kwamba watu walipoanza kuanzia ibada nyumbani mwa Mungu, na nilikuwa mchungaji wa usharika wa Kariakoo hapo sokoni, na lile soko lilikuwa lina mambo mengi. Soko la Kariakoo, na kama yalivyo masoko mengine, wengine wana ndulele, wengine wana mairizi, wengine wana matambiko. Na nilipokuwa pale kama mchungaji, nilifunga na kuomba kwa siku 40, na nilijitenga kwenda kwenye maombi kituo cha faragha na maombi huko Lamungo, huko Moshi Machame, ni kituo cha masista wa Kiluteri. Na nikaomba, Mungu akaniambia juu ya kuanzisha hiyo ibada pale sokoni Kariakoo. Maana yake nilikuwa nikienda kanisani asubuhi, napoenda ofisini kufanya huduma zangu za kichungaji, nakutana na hawa wanatambika, wengine wanachinja, wengine wanatambika kwa kutumia kuku, wengine kondoo, wengine unakuta mayai ya mviza yamevunjwa, na wengine walikuwa wanaroga waziwazi. Kuna walikuwa wakati mwingine wanaroga usiku, asubuhi unakuta matukio, unakuta damu mbichi, unakuta matukio kwenye mtaa. Lakini baadaye ili kuthibitisha mkwara, wengine wakawa wanaroga mchana, mchana kweupe kabisa, watu wanaroga. Sasa mimi nikajiuliza, mimi ni mchungaji wa hili kanisa hapa, na ndio mchungaji wa soko la Kariakoo hapa, na ninachunga klabu mbili kubwa, Yanga na Simba, mimi ndio mchungaji wao hapa. No, kaambia God, lazima ufanye kitu. Kwa hiyo nikaenda kwenye maombi, Mungu akaniambia anzisha ibada za masifu ya asubuhi, yanaweza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo tukaanza hiyo ibada ya watu kufika kwanza kanisani, waombe, wanene, waseme na Mungu, neno la Mungu lihubiriwe, alafu waondoke, watoe na sadaka, alafu waende kwenye ibada zao. Nataka nikuambie kulikuwa kuna nguvu ya ajabu na maisha ya watu yalibadilishwa sana, kwa sababu si wote ni wachawi. Lakini ninachomshukuru Mungu, hata wale waliokuwa wachawi walianza kuokoka, wakaanza kuja kanisani, wakaanza kuniambia, oh, hayo makofi hayatoshi, piga anayeeleweka. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema maisha ya watu yalibadilishwa, na kuna watu ambao wameinuliwa kiuchumi mpaka kesho. Wamepata kitu kinachoitwa financial freedom na economic freedom kwa namna ya ajabu kabisa katika biashara zao. Na wengine wameweza kubuni. Lakini pia tulipoanza kurusha online, oh my God, niliona mkono wa Mungu. Nilialikwa wakati fulani, nimeenda Marekani na nikaenda kufungua baadhi ya nyumba za watu. Mtu mmoja amekaa Marekani miaka 30, hajawahi kujenga. Lakini alipo connect na ibada za Morning Glory na Evening Glory, mara moja maisha yake yalifunguliwa. Kwa hiyo nachotaka kusema, nasema maombi yanaleta sana upenyo wa kubadilisha maisha. Na ninawapongeza ninyi ambao mnapata nafasi ya kufika asubuhi kwenye maombi. Na wewe mwenyewe unaweza ukajua ya kwamba maisha, yani maisha yoyote yale, yawe ni maisha ya kibiashara, yawe maisha ya huduma ya karama, kipawa madhabahuni, yawe ni maisha ya mtaani, yawe ni maisha, unahitaji nguvu. You need divine power, ama uipate kwenye madhabahu ya Mungu ambayo ndio nguvu sahihi, na kwa njia ya maombi. Na kuna watu ambao ni mashahidi kwamba kama hawajaabudu na sisi online, yani kama imetokea ni dharura, sijui simu ilikuwa haina umeme au kompyuta haikuwa na umeme, ameshindwa ku join na sisi online, hiyo siku kwake inakuwa kama ni nzito fulani. Lakini wale ambao wanaabudu na sisi hapa wanafahamu kwamba kama kuna siku nimemiss morning glory, oh my God, najihisi kama vile naenda siku yangu inakuwa nzito. Lakini ukiondoka hapa, hakuna uchawi wa hapa wala wa Nigeria wala vikao vya watesi.
Wala laana inayoweza kushindana na maisha yako. Ungempigia tena Bwana makofi mengi, haleluya. Na I know, ninafahamu kwa hakika kuna changes kubwa sana kwenye maisha ya kwako. Kuna changes za kiakili kabisa, za kifikra, na hasa ukibadilika kwenye kimtazamo, uwe na hakika mambo mengine lazima yatabadilika. Ibada hizi tunaziita School of Healing, shule ya uponyaji. Unajua ni kwa nini shule ya uponyaji? Ni kwa kuwa ndani yake kumetokea shule iliyobadilisha maisha ya watu wengi to the maximum. Ufahamu na utashi wa watu umebadilika. Ngoja nikuambie, asishindane na mtu, asishindane mtu na wewe. Wengine kulingana na mahali tunakokaa, kuna ambao tumeamka saa 9, kuna ambao tumeamka saa 10, kuna ambao tumeamka saa 11 labda kasoro, ndio tukaweza kufika hapa saa 11:30, ibada imeshaanza hapa kanisani. Sasa wale tulioamka saa 9 tuko macho, unaanza kufikiri, unaimba pambio la kuabudu, unautafuta uso wa Mungu, unaingia kwenye gari, unaweka nyimbo za kuabudu, unakuja hiyo njia, una think mpaka unafika kanisani. Umeabudu hapa, neno la Mungu limehubiriwa, umepata na morning philosophy, alafu unaondoka hapa unaenda kazini. Na kuna mtu mwingine ambaye mpaka saa hizi bado anakimbizana na mchawi, ameshatumbukia mtoni, ameinuka, amevuka ng'ambo ya pili, mchawi anaye, yani mpaka saa hizi kuna mtu ambaye hajajitambua. Nataka nikuambie tu, brain yako na yule anayelala mpaka saa hizi ni kifo na usingizi. I'm telling you sure. Nakwambia ni kifo na usingizi. Kama umeanza siku saa 9, mafanikio yoyote hapa duniani yanatokana umeanza siku saa ngapi? Yaani hauwezi kuja kuanza siku wewe saa 3 ushindane na mtu aliyeanza siku saa 9. Wewe hapana, we never, it will never happen. Na mimi nawaombea tu hata wale maadui zetu ambao saa hizi wamelala ndio wanapamka, yani ndio wanaamka saa hizi, wanajaribu kukimbia haraka haraka kuona namna gani tutamaliza fulani. Umejisumbua. Mimi nimeshaamka saa 9 na akili kuliko wewe. Yaani utake usitake, haunipati popote. Pigie Jehova makofi yanayoeleweka. Haleluya. Hawezi kukupata. Wewe umeamka saa 9 alafu umefika nyumbani mwa Bwana, na Biblia inasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Umejiconnect online, umeomba, alafu kuna mtu anakuja kuamka saa 9 anajikuna kuna, anaamka saa 2 asubuhi, saa 3 anaamka, alafu anaanza kusema sasa I will deal with you, na kuonea huruma. Huiwezi hiyo brain ya huyo mtu iliyoamka saa 9 ana akili kuliko wewe. Yaani hapo unapopita yeye ameshapita kama gari ya asubuhi. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuambie morning glories, ibada za masifu ya asubuhi, ibada za asubuhi ambazo zimekuwa zikileta impact kubwa katika maisha ya watu, never miss it. Usijaribu kuacha. Bwana asifiwe. Na mimi nataka nikuambie kuna thinking kubwa sana kwenye maisha yako, kuna falsafa kubwa sana kwenye maisha yako. Mtu mmoja jana akaniambia, alinitumia message kwenye saa 3:30 saa 4 hivi asubuhi. Akaniambia, mchungaji, nimesikia morning philosophy hapa, huku ofisini nilikuwa ni mtu wa kutengwa, zikipangwa trip naachwa, yani nilikuwa ni mtu wa kutengwa, nikawa naumia, nasonona, nishajipendekeza, nikienda China nimeleta mapochi, nikienda sijui kuna safari nilipata Uturuki, nimebeba mapochi, nimebeba vitu na nilikuja nagawa. Yani kadiri ninavyowapa zawadi ndio kwanza wananitia adabu. Sasa ulivyosema asubuhi sio level yao. Yaani mchungaji nataka akanipigia na picha akaniambia napata supu ya kuku, najisikia kuburudika na kupumzika, maana nimegundua na akili na na uwezo na nina neema kuliko wao, nina nguvu sana kuliko wao. Hiyo ni jana asubuhi. Na akaniambia nilitembea na hii sonona kwa muda mrefu, ninajiona kama na kisirani, lakini baadaye nimekuta kwamba ni mtu ambaye nina good performance na uwezo mkubwa na ni tishio, na tangu leo nimeanza brain yangu nimeamua kuhamia kwenye level zangu. Kanambia nimegundua kwamba problem yangu nilikuwa najaribu kukaa na level zao na wao, na mimi si level yao. Kwa hiyo nimeamua kwenda kwenye level zangu. Hiyo ni jana. Lakini kuna mambo mangapi ambayo Mungu amesema na sisi kwenye hii madhabahu? Umeongezewa akili, umeongezewa ufahamu, nenda mbele, endelea mbele, wewe ni wa ajabu. Na mimi nataka niwaambie, kwa muda huu, huu ni mwaka wa 15. Ninapanda kwa machozi ya kuamka alfajiri kila siku. Napanda kwa machozi sana.
Napanda kwa machozi mengi, lakini nataka nikuambie nitavuna kwa vigelegele. Ninajua kuna watu ambao wanatengenezwa hapa katika hizi ibada za sala za asubuhi. Kuna watu ambao wanatengenezwa, ni watu wa ajabu, na utafika mbali sana. And I can see your destiny. Ninaiona hatima yako. Utafika mbali sana. Kiroho utafika mbali sana, kibiashara utafika mbali sana, kwenye huduma utafika mbali sana, kwenye karama na kipawa utafika mbali sana, kwenye siasa na uongozi utafika mbali sana. Ninakuona ukifika mbali sana, na ninajua utafika mbali sana. Wachache wanaoamini hayo niliyokutamkia waseme amina, na uzao wako uende mbali sana. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Wewe sio bure. Nawaambieni ukweli, wewe sio bure. Mimi kuna siku moja tu ninahesabu miaka, lakini kuna siku nitakuja kusema naita watu wote waliowahi kubarikiwa na ibada ya Morning Glory. Sijui nitawajaza wapi, sijui nitatafuta uwanja gani, lakini kuna siku nahesabu miaka tu. Ikifika ile miaka ambayo nasema sasa ngoja niwaitishe niwaulize mmeona nini, wengi watasema tumemuona Bwana katika maisha yetu. Haleluya. Nami ninawatakia siku njema. Mungu awaonekanie, awabariki. Ninyi ni watu mnaotisha sana kila mahali mnapokwenda, maana uso wa Bwana utaenda pamoja nawe. Bwana Mungu akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wa Mungu uende na wewe unayeabudu nasi katika sala za asubuhi, na Mungu akupe raha. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.